Sisi wanamume wa leo unatamani uingie ndani, lakini uende unavizia, kwa sababu unajua nataka siku moja nikute tatizo, na kuna siku utalikuta. Kwa kuwa una hamu ya kukuta tatizo, endelea tu kuvizia, siku moja utalikuta, na ukilikuta utakuwa huliwezi. Wacha hayo maneno, utasema kwani lazima nikamkute mtu wa ovyo? Unachovizia mwanamume wa leo, hupigi hodi nyumbani, shida yako uvamie, ukute kuna matatizo, upigane. Sasa ukipigwa, unamjua aliyomo ndani nguvu yake. Unaweza ukavizia na ukafanikiwa, na kweli ukamkuta ulikuwa unadhani ni mkute, ukamkuta kweli, lakini huyo mtu ni miraba minne, yaani kifua chako wewe mpaka viwe vinne vitano ndo chake hichi kimoja tu. Utajikuta unatia vituko, badala ya kuleta ukali na nguvu utatoa salamu alaykum, salamu alaykum bwana. Bwana, siku nyingi hatujaonana, kwani upo mwenzangu? Siku nyingi ushakuwa dhalili tena. Usivizie. Mtume Muhammad anasema dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni watu wenye imani kheri. Na kama kuna watu wenye imani ana kuliko mkeo, si ndio ulomchagua ukae naye nyumba moja, umemchagua ulale naye chumba kimoja, umemchagua huyu mwanamke ulale naye kitanda kimoja, lakini mpaka shuka moja, si umemchagua mwenyewe? Sasa mbona humuamini? Unakuja unamvizia, unatafuta nini? Tumesoma hapa, kumbe hata kama unaingia kwako usijifiche na uhodishe. Hodi hodi. Wacheni hiyo ya kuvizia na ubaya. Unaweza kuta mashaka lakini mazuri tu, yala hayana ubaya. Jamani, haya maisha tunaoishi tumetofautiana uwezo wetu wa maisha. Mtu ana chumba kimoja tukapanga na kijisebule kidogo, katembelewa na mgeni, na pengine mgeni ni dada wa mkewe au mama wa mkewe, yeye hayupo, kaenda kazini. Sasa huyu mgeni dada mtu au mama mkwe humu ndani, jioni kapewa maji kaenda kukoga. Si unajua chumba ni kimoja na anajua mkwe hajarudi, sio? Mkeo kama mama, badilisha nguo upesi hapa hapa sebuleni, kwa sababu si hayupo. Yule mkeo yuko kwa jirani kaenda kuomba kitu, maskini. Unarudi huko na mpango wako ule wa kuvizia, una mbinu yako ya kuja kuvizia. Unavizia, unafika, unafungua mlango uso kwa uso na mama mkwe akiwa hana nguo hata moja. Sasa umemuona mzaa chema, hebu niambie, unarudi nyuma? Utakwenda kumkumbatia kwa kumpokea? Unaweza ukaitoa fahamu, oh mama, oh, hivyo hivyo hana nguo. Utafanyaje? Utafanyaje? Ulitakiwa usivizie, uje ugonge mlango, uambie salamu aleikum, ndani kuna dharura kidogo. Sasa utajipanga namna mzuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametukusanya kwenye nyumba yake hii jioni hii kwa ajili ya kuyaeleza masiku yake. Mwenyezi Mungu anataka masiku yake yaelezewe. Alituambia kwenye Qur'an, wadhakirhum biayamillah, Muhammad, watajie watu masiku ya Mungu. Bila ya shaka masiku yote ni ya Mungu. Wasomi wazuri wa lugha wanajua hii inaitwa idhafatu tashrifia, kule kutegemezwa kitu kwamba hiki ni cha Mungu ni kukipa utukufu kitu chenyewe. Nyumba na kila kitu hapa ardhini ni chake Mwenyezi Mungu, kwa sababu amesema walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, ni vya kwake Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na vilivyoko ardhini, ni mali yake Allah. Mpaka sisi ni wa kwake Allah. Mmesahau, tukipata na msiba sisi Waislamu tunacho kilma kinaitwa al-istirja'u, ni kilma cha kumrejeshea Mwenyezi Mungu umiliki. Waislamu tukifiwa tunasemaje? Inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun, kumbe na sisi ni wa Mungu. Lakini utaona ajabu, msikiti unaitwa Baitullah, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakati kwa kuwa vya ardhini vyake ni vyote ni vya kwake Mola, hata nyumba unokaa wewe uloijenga kwa mikono yako pia ni ya kwake. Lakini ile ya kwako wewe hujamsikia mtu anasema hadha Baitullah, hii ni nyumba ya Mungu. Hata mwenyewe huwezi kusema, hata kwa utani. Uliwahi kumwambia mtu ukimwashiria nyumba yako, alakhi hadha baitullahi, hii ni nyumba ya Mungu? Hujawahi kuthubutu kufanya kitu hichi. Na wakati unakiri we mwenyewe kwamba vilivyoko ardhini vyote ni vya Allah, na miongoni mwa vilivyopo ardhini si ni pamoja na nyumba yako, basi na yenyewe ni ya Allah. Ukiona kitu kimetegemezwa kwa Mola, inaitwa idhafatu tashrifia, ni kwa sababu ya utukufu wa hicho kitu. Baitullah, Mola katukusanya kwenye nyumba hii kwa ajili ya kutajiana na kuelezana masiku yake. Wadhakirhum biayamillahi, watajie Muhammad masiku ya Mungu. Hao hao watu wenye kumiliki sayansi ya lugha, hichi kitu wanakiita majazi mursal min babi dhikri dharfi wa iradati almadhruf. Mola akisema wadhakirhum biayamillahi, watajie masiku ya Mungu. Hapa yametajwa masiku, lakini Mungu anataka tuhadithiane yaliyotokea kwenye hayo masiku. Wadhakirhum biayamillah, watajie masiku ya Allah, yani watajie watu yaliyotokea kwenye hayo masiku ya Mwenyezi Mungu. Tunalotakiwa kufanya hapa ni kuhadithiana matukio. Siku kama siku haina neno, chenye kuzingatiwa ni kilichomo katika hiyo siku. Ndiyo maana tumekaa hapa jioni ya leo, na wengine wenu alhamdulillah mlikuwepo na jana mkapata thawabu za kukaa msikitini. Inshallah na leo Mola atupe thawabu za kukaa hapa, atusaidie Mwenyezi Mungu tuweze kuzungumza vizuri, atupe nguvu ya kuzungumza anavyotaka mwenyewe, anavyoridhia. Kwa sababu gani? Malaika walisema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Umetakasika Mola wetu, sisi hatuna ilmu ila ile uliyotufundisha wewe, na sisi hatuna ilmu isipokuwa kile alichopenda Mola tukijue, kama alivyopenda tukijue. Subhana, atuwafikishe kukisema anavyopenda mwenyewe. Tusiseme neno hapa sio kwa ajili ya kumridhisha Mungu, kuridhisha wengine, la, tusemeni kumridhisha yeye subhanahu wa ta'ala, aturidhie, atuongezee thawabu kwenye mifuko yetu na iwe katika mizani ya mazuri yetu siku ya Kiyama. Na nyie wenzangu mtakao nisikiliza, Mola akujalieni msikilize vizuri, msikilize kwa namna inayomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna usikilizaji unamuudhi Mola, yani kuna namna ya wewe kusikiliza ambayo baadaye Mungu anachukia tu. Yani wewe kusikiliza na kuto kusikiliza kwa namna hiyo inakuwa bora kuto kusikiliza. Ndiyo nini haya maneno? Ndiyo ile tabia iliyojengwa na Waislamu wa sasa. Sitaki kusema ni nyinyi, lakini munielewe, ndiyo tabia ya Waislamu wa zama hizi, na wallahi ni tabia mbaya. Ipi? Ni ile tabia ya kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyasikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad kama kiburudisho, yani kusikiliza kama burudani. Unamsikiliza msemaji anamueleza Mungu anavyosema, msemaji anaelezea anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka hapo umeshaburudika, unayawacha hapo hapo. Yani ulikuwa kwenye kiburudisho na wallahi unaburudika. Ukifika nje, kuna wengine wanakijiushabiki kidogo, Anamwambia mwenzake, bwana, una habari? Leo shekhe ameua kabisa, leo ndio kaua, kamaliza kila kitu kwa namna ulivyoburudika. Ikiwa shekhe ameua kwa kuzungumza vizuri mpaka ukaburudika, unatakiwa na wewe uue kwa kusikiliza vizuri na kuzingatia na kwenda kutumia. Ikiwa unasikiliza tu ukamwachia, basi ikawa sawa na mtu alokuwa anasikiliza mziki. Ndugu Waislamu, ukisikiliza mziki, Mungu atulinde na mambo ya miziki. Halafu baada ya kusikiliza unafanyaje? Si ndio unafunga redio au TV, si imekwisha habari? Kuna la ziada gani? Ikiwa tuna tabia na sasa ipo ya kusikiliza maneno ya Mola wetu yanayotuongoza kwenye usalama, tabia ya kusikiliza maneno ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kisha tukamwachia msemaji, tulilopata sisi ni burudani tu. Wakati huo kusikiliza si bora, bora kuto kusikiliza, maana unajikusania hoja, unakusanya hoja ya kwenda kukudhuru mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Ulisikiliza anavyotaka na hukuzingatia na hukutekeleza, ulitosheka ukaburudika tu. Bora usisikilize. Ndo maana nimesema kutoka moyoni kabisa kwa heshima, na nyinyi wenzangu, Mungu ajalie msikilize namna anavyoridhika Mungu. Msikilize, na katika maneno tutakayoyasema limo la kuzingatia lizingatiwe, lakini hasa kuna la kwenda kutumia likatumiwe, ili tuendelee na safari ya kurudi kwa Mola kwa usalama, na siku ya Kiyama tukutane naye kwa usalama insha Allahu Taala. Wadhakiruhum bi ayamillah. Tunataka kutaja matukio na hasa tukio kubwa la safari ambayo Mola alimkirimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, safari takatifu, rihlatun muqaddasa. Ni safari takatifu ambayo haijawahi kufanywa na mwanadamu kabla ya Mtume Muhammad na baada yake hajafanya mwingine. Ni safari mahsusi sana, safari ya kwenda kwa Mola wake, kwenda kuzungumza na Mola wake biduni turjuman, biduni wasita. Ni msafara wa kwenda kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala bila kuwepo katikati mwingine. Iwe Mola anasema na Bwana Mtume anasikia, na Bwana Mtume anasema na Mola wake anamjibu. Huu ni msafara mkubwa sana ambao Mola alimruzuku mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jana mlibarikiwa na Mwenyezi Mungu mkasafiri rihlatun nadhariyatun fikriya, mkasafiri hapa kwa jicho la fikra, mkatoka zenu Makka karamaha Allahu Ta'ala, mkafika zenu mpaka Falastini, asimati mamlakati Sulaimaniya, mkafika Palestina jana mkiwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na safari ya ardhini ilikwisha jana. Mimi nataka tusafiri, taala mai nurafrifu biajnihati rahma wa natwi sab'a tibaq ila malakuti sama biauni llahi taala wa husni tawfiqihi. Mimi nakualikeni hivi sasa tuanze msafara kwa pamoja, tuanze kuzikata mbingu moja baada ya nyingine, twende zetu mpaka ufalme wa juu, lakini tunaongozwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fataalau ma'i naqdi hadhihi al-lahdhat al-yasira wad-duqaiqat al-mubarakati ma'a ar-rasul. Tuambataneni na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuende tukayaone yaliyojiri katika msafara huu wa anga. Huu ni msafara wa anga uliofanywa na mwanaanga wa kwanza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Wa kabla shuru'i fil maqsud bi'auni llahi ta'ala dhil jud, kabla sijaingia kwenye yaliyotakiwa tuzungumze hapa, nataka nikupeni sababu kidogo kwa nini Bwana Mtume anapelekwa mbinguni. Kwani Mola asingeweza basi Akatafuta mahala popote hapa ardhini akafanya ndiwe eneo la mkutano kati yake na mtume wake Muhammad. Nani ilikuwa kwani isingewezekana? Mbona wafalme hata marais wetu hapa Tanzania unaweza ukasikia leo Mheshimiwa Rais atakuwa na semina elekezi kwa mawaziri, manaibu waziri, wakuu wa mikoa na makatibu wakuu. Kikao hichi cha semina elekezi kitafanyika Arusha, Ngurdoto. Hamjawahi kusikia? Nani anamzuia rais kufanya hivyo? Si anaweza kuzungumza nao Ikulu, au sio? Naweza kuambia njoni Ikulu, na mara nyingi anawaita. Lakini kwa kuwa ni mfalme, yeye anachagua mahala anapopapenda. Hapa ndiyo nataka nizungumze na hawa wateule wangu. Sasa Mola kwa safari hii aliamua kituo cha mazungumzo kati yake na Bwana Mtume Muhammad kikawe angani na sio ardhini, na hiyo ni sehemu ya utukufu wake sallallahu alayhi wasallam. Kikao, eneo la kikao ni mbinguni. Kwa nini yawe hayo? Nina hakika jana mliambiwa mwaka wa tukio hili la Isra na Mi'raj yalitokea matukio ya kumhuzunisha sana Bwana Mtume Muhammad, na ule mwaka ukaitwa Amul Huzni, Amu al-Huzni, mwaka wa huzuni. Mwaka wa huzuni kwa nini? Ilikuwa kabla ya safari hii Mtume alifiwa na mke wake mpenzi, na kwa zama zile ilikuwa ndiyo mke wake wa pekee, mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, ambaye alimuamini Bwana Mtume wakati wanamkufuru wengine. Khadija bintu Khuwailid amanat bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama hina kafara ghairuha. Wakati wengine wanampinga Bwana Mtume, Bi Khadija alikuwa ndo Muislamu wa kwanza, akamwamini mtume wake, na ndiye mama wa watoto wake wote, ukimtoa mmoja tu. Bi Khadija kazaa na Bwana Mtume watoto wa Mtume wote, ukimtoa mmoja tu ambaye anaitwa Mariatul Qibtiyya, anaitwa Ibrahim ibni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyezaliwa na mjakazi kutoka Masri, anaitwa Mariatul Qibtiyya. Huyu mwanamke alikuwa tajiri kwa hakika, lakini baada ya kuingia kwenye mikono ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampa Mtume usimamizi wa maisha yake na usimamizi wa mali yake, na hakumuudhi Bwana Mtume kwa mali yake. Kullukum ta'lamuna jayidan. Zama hizi ukibahatika ukampata mke ana mali sana, ana mali nyingi, na pengine hiyo mali imekuwa ndo sababu ya wewe kumtafuta. Sio mbaya, hata sio ubaya sana. Mtume kasema tunkahul mar'atu li arba'i, mwanamke anaolewa kwa moja ya sifa sita. Moja kati ya sifa sita, limaliha, kwa mali yake. Unamwoa mwanamke mwenye mali upate kupumzika. Na nimeona ajabu siku hizi ndo hitajio la vijana wengi. Vijana wengi wakifika hapa kwenye eneo la kuoa wana macho mazuri, wanapima sana vijana zama hizi, wana pointi. Anatafuta akampate mama ambaye hatowajibika kuleta nusu kilo ya sukari, sijui kuleta mchicha nyumbani, la. Yeye atakwenda nyumbani pale kuwa baba kwa maana ya baba tu, sio kwa maana ya baba, tuelewaneni. Atakwenda pale kama baba tu. Lakini ukimpata mwanamke mwenye mali siku hizi, mara nyingi ni kwamba wanawake wenye mali walioolewa na watu duni, wale wanamume hupata mateso makubwa zama hizi, ikiwa ni pamoja na kudharauliwa, kuto kuheshimiwa. Na yule mwanamke mwenye mali zama hizi, wengi wao, wako wachache walonusuriwa na Mola, lakini wengi wao ni yule anataka sasa salta, anataka shauka, anataka saitara, anataka mwanamke mwenye mali zama hizi, wewe uwe chini yake, yeye awe juu yako. Na kuna siku utalia kilio. Unaweza ukaamka asubuhi ndani humuoni, saa 5, saa 6, saa 7 anakupigia simu. Ukiangalia namba sio ya Tanzania, sio namba ya nchini. Ukipokea simu ni yeye. Salamu alaykum, salam. Mume wangu nilitoka mapema hivi, niko Dubai hapa, nimekuja kuchukua mzigo mara moja. Yuko Dubai, wala hakukuaga.
Na we huna la kufanya, unabaki kuomba dua, Mwenyezi Mungu, huyu mwanamke nilindie huko Dubai, kwa sababu kuna Waarabu kule na wana pesa, nilindie Mola. Bi Khadija hakumfanyia hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama alikufa kabla ya kadhia hii ya Isra na Mi'raj. Ukifiwa na mke wa namna kama hii, huzuni yake na maumivu yakoje? Hawa tu wa kwetu wa sasa, ukifiwa naye una msiba, na wewe mpaka unakaa eda, najikuta nao umekaa eda, utafikiri na wewe ni mwanamama. Mtume alifiwa na huyo mtu kabla ya hii kadhia. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopigwa pigwa na kupingwa na watu wa Taif, watu wa Makka, aliamua kwenda Taif kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu kule Taif. Yaliyomkuta Taif tunayajua. Alidharauliwa kuliko Makka na ikafika muda akapigwa kule Taif bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akanyanyaswa hivi. Matukio yalompata kabla ya safari hii, Mwenyezi Mungu aliamua kumliwaza. Alimliwaza mtume wake kwa mambo mawili, nakumbuka. La kwanza, alishushiwa bwana mtume sura ya 12 kwenye Qur'ani, inaitwa Suratu Yusuf. Ilishuka Suratu Yusuf, imejaa maliwazo, imejaa ile sura misukosuko walioipata mitume kabla yake, lakini walipovumilia walitokea kwenye utukufu mkubwa. Ni kama Mola anamwambia subiri kama walivyosubiri wengine, fasbir kama sabara ulul azmi alkhamsi min ar-rusuli, kama walivyovumilia mitume wa zamani kwa mitihani yangu, na wewe subiri. Suratu Yusuf, anayetaka kusoma misukosuko ya maisha ikoje, aishike Suratu Yusuf. Anayetaka kusoma namna gani kwenye mitihani mtu avumilie, aisome Suratu Yusuf. Anayetaka burudani kama mnaoipenda, yani unasoma mpaka unaburudika, ni Suratu Yusuf. Ahsan al-Qasas, ndio kisa kizuri kuliko vyote kwenye Qur'ani. Mola akasema ni Suratu Yusuf. Anayetaka kujua siri za kilimo ni Suratu Yusuf. Anayetaka kujua utawala, namna gani atafanya utawala, asome Suratu Yusuf. Ilishuka sura hii kumliwaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na la pili ilikuwa ni kukirimiwa safari ya kwenda mbinguni. Ni kama kwamba Mola anamwambia, ikiwa wanakudharau na kukudhalilisha watu wa ardhini, hebu njoo mbinguni uione heshima yako. Usijali na hawa, wacha wakudharau, wakutukane, wakupige mawe, wafanye wafanyavyo, lakini njoo mbinguni mtume wangu uione heshima yako ilivyokuwa kubwa. Mtume kapelekwa mbinguni kwenda kuiona hadhi yake, na naam, aliiona hadhi yake sallallahu alayhi wasahbihi wasallam. Watukufu wa Islamu, yalipojiri yaliyojiri pale msikitini Aqsa, Masjidul Aqsa Palestine, na yakamalizika, ililetwa ngazi jia bil Mi'raj, ililetwa ngazi. Mara nyingi watu wakisikia kisa hichi, wakasikia ililetwa ngazi, wanajua ni kama ngazi inaweza kutumika hapa msikitini Mtambani, akija fundi kupiga bati huko juu, anapanda hatua moja kwenye vile ngazi vya ngazi mpaka juu, au sio? Fikra ni hivyo. La, haikuwa ngazi ya namna hiyo. Ilikuwa kinakuja kitu sawa sawa na huu ubao, halafu mtume akipanda kinaruka naye. Yaani si zile ngazi za kupanda kama tunapanda hapa kwenda kwenye mimbari, Waislamu mnanielewa? La, ni ngazi ya kama lifti, ili tuelewane. Ngazi ya kupanda mbinguni mtume ilikuwa na sura ya lifti. Sasa hapa tumeelewana. Alana ara al-amina Jibril alayhi salatu wassalam yas'adu ma'a al-habib al-mahbub. Aminu samai yurafiku amina al-ardi. Waaminifu wawili wakubwa wa Mwenyezi Mungu sasa wanafuatana safari. Muaminifu aliyeaminiwa kwa masuala ya mbinguni, Jibril alayhi salam, anaambatana na muaminifu aliyeaminiwa kwa masuala yote ardhini. Aminu samai maa amini al-ardi. Waaminifu wakubwa wawili wako safarini sasa. Msafara umeandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasafiri waaminifu wawili.
Walikuwako na malaika wengine kusindikiza msafara huu. Jibrili ndiyo aminu sama, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thamma aminun. Mola anamuita Jibrili ni muaminifu mkubwa kule mbinguni. Na hapa duniani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya kupewa utume walikubaliana watu wote, kila mtu aliye na amana yake pale Makka anataka ihifadhiwe, na huku moyo umepoa, amana ile ikawekwe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndo alikuwa benki ya watu, mpaka wale makafiri wasomtaka walihifadhi mali zao kwake. Ndiyo mahala unaweka amana yako na huna wasiwasi. Na mwisho walimuita as-sadiqu al-amin, ni mkweli na muaminifu. Mwenyezi Mungu atupe sifa hiyo na sisi inshallah, tuwe wa kweli na tuwe waaminifu. Kitu kikubwa kilichopotea zama zetu hizi kusema kweli ni uaminifu. Kad ghabat anna al-amana, amana kwetu imepotea. Wa kathurat fina al-khiyana, kilichokithiri kwetu ni khiana, uaminifu. Ya subhanallah, wewe mtafute mtu alafu mwambie, sikiliza ndugu yangu, mimi nasafiri na kwenda nje ya nchi kikazi, na kwenda Dubai, na kwenda Qatar, na kwenda wapi kikazi, na kwenda China. Lakini unaweza kwenda huko ukashindwa maisha na mara moja ukaamua kurudi. Sasa na kuachia amana yangu vijipesa hivi milioni 25, 30, hebu nihifadhie. Siku nitakaporejea baada ya kushindwa huko, utanirejeshea amana yangu ili nipate mahala pa kuanzia maisha. Zama za sasa ukishamfanyia mtu hivyo ukampa milioni 25 akutunzie, ukishampa na ukampa mgongo unaondoka, na yeye atageuka aelekee kibla. Akielekea kibla yatamtoka maneno aseme alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, namshukuru Mola anawapa riziki watu bila hisabu. Hii riziki kitako inaitwa, imekuja yenyewe. Al-amana. Wameondoka waaminifu wawili kuelekea mbinguni. Fa idha huma bibabi samai dunia, Mtume kafika mlangoni kwenye mbingu ya kwanza. Natamani mjue kama nilivyojulishwa mimi kwamba lisamai abwabu, mbingu ina milango. Hii mbingu mnayoiona inayo milango ya kupita kwenda juu na milango ya kutoka juu kuja chini. Mbingu ina milango. Aliyesema mbingu ina milango nani? Ni yule yule aliyoiumba mbingu mwenyewe. Muumbaji wa mbingu ndo katuambia mbingu zina milango. Yakulu subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati. Mola anasema waliozipinga aya zangu na wakafanya kibri kwenye ardhi bila ya haki, la tufattahu lahum abwabu samai, hazitofunguliwa, haitofunguliwa milango ya mbingu kwa ajili ya roho zao kupita. Haitofunguliwa milango ya mbingu. Una mahallu shahid, kumbe mbingu zina milango. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa akifa mtu mwema, idha mata al-abdu salih, akifa mtu mwema, Mola nasi atujalie tuwe watu wema na tufe tukiwa wema. Idha mata al-abdu salih wal muslimu sadiq fa innahu yabki alayhi mawdhi'ani, akifa mtu mwema kuna sehemu mbili zinamlilia mtu mwema. Mawdhi'un fi sama wa mawdhi'un fil ardi. Kuna sehemu ardhini inamlilia mtu mwema, machozi inamlilia. Usiseme mbona watu wema wanakufa wengi na mimi sijaona hiyo mbingu ardhi inaliaje? Mbona sijaona machozi ya ardhi inaliaje? Ukisema hujawahi kuona machozi ya ardhi inavolia, na mimi nitakwambia hebu nionyeshe machozi ya samaki yakilia. Na samaki huwa analia wakati mwingine, na mimi utabidi uonyeshe machozi ya samaki. Kuna wakati kuna mdudu mdogo namli, naye huwa akalia, sio? Sisimizi anaweza akalia. Sasa pia utanionyesha na hayo machozi Ya sisimizi. Unatakiwa kujua kinacholia sio lazima wewe uone machozi yake, ni kwamba jambo hulia. Kuna mahala ardhini akifa mtu mwema panalia, na kuna sehemu mbinguni akifa mtu mwema panalia. Amma almawdi'u alladhi yabki alayhi fil ardi faha hiya alamkinatu allati kana yasjudu fiha, zile sehemu zinazomlilia hapa ardhini, ndugu Muislamu, ni yale maeneo ambayo huyo mtu mwema alikuwa anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile sehemu ulizokuwa ukiweka paji lako la uso kwa ajili ya kujinyenyekeza kwa Mola wako, zile zinatoka machozi, zinakukosa zile, zinakubisi, natoka machozi. Wal mawdi'u fi sama huwa al-mawdi'u alladhi satas'adu ruhuhu fihi, ni ile sehemu ambayo roho yake huyu mtu mwema alokufa itapita roho yake kuelekea huko mbinguni. Gharka yao Mola anasema fama bakat alaihimus samau wal ardu, hazikulia kwa ajili yao mbingu wala hazikulia kwa ajili yao ardhi. Wama kanu mundharin, na wala hawakupewa muda. Ala, kumbe watu waovu kama Firauni wakifa hawaliliwi na mbingu wala hawaliliwi na ardhi. Mafhumu mukhalafa, wakifa watu wema mbingu na ardhi zinawalilia, waovu hawaliliwi. Tufahamu mbingu zina milango. Bwana Mtume kafika kwenye mlango wa mbingu ya kwanza. Yeye ni mgeni, ni mgeni huko. Innahu dhaifun, dhaifun ilahiyu, ni mgeni wa kimungu siku hiyo. Kufika uwingu wa kwanza, zikaanza kanuni za adabu za kimungu. Mwenyeji ukiwa unasafiri una mwenyeji wako, hutakiwi kuwa mbaramaki. Si siku hizi wabaramaki, yaani we ni mgeni huko unapokwenda na unaye mwenyeji, lakini utatokea we kuwa msemaji zaidi kuliko huyu mwenyeji wako. Kila mahala unajua na kila jambo ueleze wewe, wakati mgeni. Bana, unaona huu msikiti napita Kinondoni hapa miaka ya nyuma, mbona kuna mtu anakaa hapa Kinondoni nyuma ya msikiti, alafu unataka kumfundisha msikiti ulivyo. Ule ni ubaramaki, ule ni kujitia ujuzi na sio adabu ya ugeni. Mgeni katika adabu yake awe msikilizaji. Ukafunguliwa mlango. Kabla ya kuangalia ndani, tumeshafunguliwa mbingu ya kwanza. Ndugu Waislamu, tukae hapa kwenye kupiga hodi na makaribishano. Ndugu Waislamu, Jibrili ni mwenyeji kule mbinguni na takriban malaika wote wako chini yake. Kwa nini anahodisha? Ndugu Muislamu, kuna mafunzo hapa. Hata wewe nyumbani kwako ukitoka ukirudi, shika sunna hii, hodisha. Hodi humu ndani ni kwako, lakini hodisha. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa haingii nyumbani kwa kuvizia. Sisi wanamume wa leo unatamani uingie ndani, lakini uende unavizia, kwa sababu unajua nataka siku moja nikute tatizo, na kuna siku utalikuta. Kwa kuwa una hamu ya kukuta tatizo, endelea tu kuvizia, siku moja utalikuta, na ukilikuta utakuwa huliwezi. Utamkuta assistant yuko nyumbani, utamkuta naibul faili kashakuwa nyumbani na anapewa haki zote za faili kwa sababu ya kuvizia. Nenda waziwazi, piga hodi, wacha hayo maneno. Utasema kwani lazima nikamkute mtu wa ovyo? Unachovizia mwanamme wa leo, hupigi hodi nyumbani, shida yako uvamie, ukute kuna matatizo upigane. Sasa ukipigwa, unamjua aliyomo ndani nguvu yake. Unaweza ukavizia na ukafanikiwa, na kweli ukamkuta ulikuwa unadhani ni mkute, ukamkuta kweli, lakini huyo mtu ni miraba minne. Yaani kifua chako wewe mpaka viwe vinne vitano ndo chake hichi kimoja tu. Utajikuta unatia vituko badala ya kuleta ukali na nguvu, utatoa salamu alaykum, salamu alaykum bwana. Bwana, siku nyingi hatujaonana, kwani upo mwenzangu? Siku nyingi ushakuwa dhalili tena. Usivizie. Tumemwona Jibrili mbinguni ndio kwao, lakini akafika kahodisha. Amehodisha. Ni adabu dukhulil manzil, ndio adabu ya mtu kuingia nyumbani kwake. Ingia uhodishe waziwazi na usiwadhanie watu wa nyumbani kwako ubaya.
Mtume Muhammad anasema dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni watu wenye imani kheri. Na kama kuna watu wenye imani ana kuliko mkeo, si ndio ulomchagua ukae naye nyumba moja, umemchagua ulale naye chumba kimoja, umemchagua huyu mwanamke ulale naye kitanda kimoja, lakini mpaka shuka moja, si umemchagua mwenyewe? Sasa mbona humuamini? Unakuja unamvizia, unatafuta nini? Tumesoma hapa, kumbe hata kama unaingia kwako usijifiche na uhodishe. Hodi hodi. Wacheni hiyo ya kuvizia na ubaya. Unaweza kuta mashaka lakini mazuri tu, yala hayana ubaya. Jamani, haya maisha tunaoishi tumetofautiana uwezo wetu wa maisha. Kuna watu wana uwezo wa daraja la kwanza. Kama hunielewi na kusaidia. Yuko mtu ana muda mrefu mno hajawahi kufikiri, hivi mimi nitakula nini? Hivi nitavaa nini? Hivi nikiumwa nitajiuguzaje? Watoto wangu watasomaje? Kuna mtu hayo mawazo yalishaondoka nyumbani kwake, hayapo tena, hafikirii hayo. Ukimwona kakaa anafikiria akaunti zake kule benki, anafikiria mapesa yake namna gani ya kutumia, anafikiria nitatumiaje, nikafungue wapi Shell, wapi nikafungue Bureau de Change, wapi nikafungue International School. Anafikiri matumizi. Akiamka nyumbani anatoka, wala hajui nyumbani kumepikwa nini, isipokuwa anajua akirudi atakula. Ukiona we unatoka nyumbani jioni unarudi, una uhakika nitakuta maharage, bado bado. Kama una taarifa ya bamia imepikwa nyumbani, we uko Kinondoni na unajua bamia nyumbani imepikwa, bado bado una safari. Muombe Mungu akusaidie. Waliovuka daraja la kwanza hawajui nyumbani kumepikwa nini, ila atakuta kumeandaliwa mambo mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ataikuta meza inamwambia karibu, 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 nyosha mkono unapopataka ni pazuri. Daraja la kwanza hilo. Lakini kuna watu daraja la pili. Ni kweli anaweza kufikiri atakula nini, anaweza kufikiri atavaa nini, lakini anapo mahala pa kwenda akapata hicho cha kukila, anacho mahala pa kuhangaika akapata hiyo sabuni ya kufulia nyumbani, anapo ni second class. Kuna daraja la tatu baya mno, Mwenyezi Mungu asitutie katika daraja hilo. Ni yule mtu kusema kweli hajui atakula nini, anaamka asubuhi, sio tu hajui kesho yake, hajui hata leo yake. Na watu wana lugha wanasema, bana, nisipotoka nitakula nini mimi? Yaani inabidi kule kutoka ndo apate chakula chake, sijui mnanielewa? Ili kundi wapo watu wengi mno, pengine tukiwemo sisi hapa. Anaamka ala hajui aelekee wapi, ndo kashaamka na dunia inagizagiza, hajui hata aelekee wapi, mfukoni kweusi na dunia nyeusi. Anatoka maskini, anakuja kituo cha basi hapa Mtambani hapa, anasimama, anaanza kupwenti watu wanaopanda daladala na wanaoshuka, halafu atamchagua mmoja. Bwana salamu aleikum. Wa salam. Bwana samahani. Bwana mimi mwanamume mwenzio, na tumeambiwa na wazee wetu zamani, bwana mficha uchi hazai. Wana balagha. Hey. Anajua kuimbisha kaswida mpaka utacheza tu kaswida yake. Tumeambiwa bwana mficha uchi hazai, na mimi ni mwanamume mwenzio, sasa nitajificha, nitadhalilika bwana. Mwingine atamtukana, mwingine atamkejeli, lakini kuna mtu atamsikiliza. Sikiliza bwana, mimi nafanya kazi Mwenge au Tegeta, nimetoka asubuhi nyumbani, nimepanda gari, nimefika hapa Mtambani, nadaiwa nauli, kumbe waleti nimeisahau nyumbani, nimesahau nyumbani waleti, sina hata shilingi hapa, nimesahau waleti nyumbani, nisaidie nauli tu kufika Mwenge. Anasema kasahau waleti, hajawahi kushika waleti toka azaliwe mkononi, kasahau waleti nyumbani. Watu watano watampuuza, watamtukana, atapata japo wawili. Watu wema hawajaisha, watu wema dunia hii bado wapo. Atapata wawili watatu, watampa. Huyu kampa 2000, huyu kampa 1000. Tahamaki mpaka saa 5 4, ana shilingi 5000, 6000. Anarudi nyumbani haraka mno, angalau awahishe chai. Maisha haya Mungu asitupe haya. Haya maisha mabaya sana haya. Maisha haya yanakuweka karibu kabisa na moto wa Jahannam. Saidina Umar ibn al-Khattab alisema, lau kana al-faqru rajulan lakataltuhu, Lianna alfaqra ma masha wahdahu illa wa waraahu alkufru yaqulu lahu khudhni ma'ak. Ufakiri haujawahi kutembea peke yake, ila ufakiri ukitembea nyuma yake kuna ukafiri. Ufakiri na ukafiri ni kama ndugu. Ule ufakiri nyuma yake kuna ukafiri. Unamwambia ufakiri usiende peke yako, nichukue na mimi. Mola atukinge na ufakiri inshallah. Sasa kwa maisha kama hayo, mtu ana chumba kimoja tukapanga na kijisebule kidogo, katembelewa na mgeni, na pengine mgeni ni dada wa mkewe au mama wa mkewe, yeye hayupo, kaenda kazini. Sasa huyu mgeni, dada mtu au mama mkwe humu ndani, jioni kapewa maji kaenda kukoga. Si unajua chumba ni kimoja na anajua mkwe hajarudi, sio? Mkeo kama mama, badilisha nguo upesi hapa hapa sebuleni, kwa sababu si hayupo. Yule mkeo yuko kwa jirani kaenda kuomba kitu maskini. Unarudi huko na mpango wako ule wa kuvizia, una mbinu yako ya kuja kuvizia. Unavizia, unafika, unafungua mlango uso kwa uso na mama mkwe akiwa hana nguo hata moja. Sasa umemuona mzaa chema, hebu niambie, unarudi nyuma? Utakwenda kumkumbatia kwa kumpokea? Unaweza ukaitoa fahamu, oh mama, oh, hivyo hivyo hana nguo. Utafanyaje? Utafanyaje? Ulitakiwa usivizie, uje ugonge mlango, uambie salamu aleikum, ndani kuna dharura kidogo. Sasa utajipanga namna mzuri. Tumejifunza yaliyotokea uwingu wa kwanza. Jibrili anaishi mbinguni, lakini hakuingia. Angeweza kuingia tu, wala hakuna mtu malaika angemzuia. Hakuna malaika hata mmoja angemzuia Jibrili, lakini kahodisha. Na ameulizwa, we nani? We urudi nyumbani leo upige una we nani? Ukiingia ndani na makofi yanaanza. Nyumbani kwangu naambia mie nani? Ushetani tu, sema mie mumeo nimerudi. Usikie furaha, oh karibu mume wangu, karibu, karibu, kwa raha kabisa. Sasa unavizia hata kupokea nani? Jibrili kagonga mlango, umefunguliwa, uko na nani? Na ni nidhamu. Hata wewe mume wangu uko peke yako, pengine ni mkeo, niko hapa sebleni hapa navaa, au sio? Uko na nani? Uko na mgeni. Basi mgeni asubiri kidogo. Waislamu mnanielewa? Ni nidhamu tumeipata kwenye uwingu wa kwanza. Mtume kaingia uwingu wa kwanza, fa idha bi abihi Adam. Uwingu wa kwanza imetokea ajabu kubwa, Waislamu, ajabu kubwa sana. Hapa jana mliambiwa maneno sawa sawa kwamba mtume alipofika Masjidul Aqsa Palestine aliwasalisha malaika wote, wale mitume wote wa Mungu. Jana mliambiwa hapa, sio? Aliwasalisha. Lamma raau alhabib almahbubi waqif amamahum qala lahu alkhalilu Jibril ya Muhammad taqaddam litusalli binnasi imama. Muhammad, tangulia usalishe watu. Salli bi ajma'ina lianna rabbal arshi kad a'la lakum fakhra. Tangulia usali, wewe ndio imamu wetu. Amewasalisha mitume wote wa Mungu 124,000. Mtume ni imamu. Salla bihim imama, asra bihi maulahu idh malaiku warusul fil masjid al-aqsa ala qadami nashi'atul khaliq al-bari wa san'atuhu wa qudratullahi fawqa ash-shakki wat-tuhami. Salla wara'aka kullu man dhi alamin wa man yafsi bihabibillahi atamimi. Amewasalisha. Ajabu ni hivi, yeye kawasalisha ardhini, yeye kapanda juu kwa lifti ambayo ndio miraji. Akifika mbingu ya kwanza akamkuta Adam kashafika. Alitakiwa kamwacha huko chini asimkute wingu wa kwanza. Fa idha bi Adam, amemuona babake Adam ambaye kamsalisha huku ardhini. Yeye kapandishwa na lifti na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Adam kapandishwa na nini? Ilikuwaje? Kumbukeni malengo ya safari. Na jana mlisomewa aya hapa, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Limadha kana al-ibtida'u ibtida'u ar-rihlati masjida wal intiha'u masjida lianna at-tarbiyata as-sahihata la takunu illa fil masajid. Safari ya ardhini imeanzia msikitini na imeishia msikitini.
Sasa hapa msikitini kawaacha mitume. Mbingu ya kwanza kamkuta mtume na wengine watafuata huko juu. Walikujaje? Usisahau kile kipande linuriyahu min ayatina. Safari hii Mola alitaka kumuonesha Bwana Mtume Muhammad dalili za uwezo wake. Alikwenda safari ya kuona maono makubwa. Akiambiwa duniani Mola ni muweza, mtume ana hoja kwa sababu kaona. Wazao mnanielewa? Fa idha bi abihi Adam, akamwona Abdullahi Adam, fasallama alayhi, kamsalimia Adam, faradda alayhi salama, amemuitikia salamu. Waqala lahu marhaban bil ibni salih wan nabii salih fa ni'ma al majii jaa. Karibu karibu mwanangu, karibu karibu mtoto wangu na mtume mwema, karibu. Raa nabiyu sallallahu alayhi wasallam an yamini Adam unasan yanzuru ilayhim Adamu wa yadhhak, wa an shimalihi unasa yanzuru ilayhim Adamu wa yabki, fayasalu alhabibu abahu Adama man haulai wa haula. Bwana Mtume kaona kuna watu wako mkono wa kulia wa Nabiullahi Adam, na kila Adamu akiwatazama watu wale anafurahi, anacheka. Na upande wa kushoto wa Adam kuna watu, lakini kila Adamu akiwatizama wale watu analia. Bwana Mtume kaendeleza sera ya ugeni, sio ule ubaramaki ujuaji juaji. Hawa ndo nani? Niambie baba yangu, watu hawa. Qala Adamu alayhi salatu wassalam, amma alladhina an yamini fahum ahlul janna. Mwanangu sikiliza, hili kundi la viumbe unaliona mkono wangu wa kulia, hawa ndio wanangu ambao Mola atawatia peponi siku ya Kiyama. Na sisi hapa Mola atuchanganye na hao, akatutie peponi inshallah. Wa amma alladhina an shimali fahum ahlun nar, aba unaoona wako kushotoni ndio watu wa motoni hao. Inshallah Mola atutie motoni sisi. Sisi moto hatuuwezi kabisa, Mungu atutie peponi kwa huruma yake inshallah. Wa baada dhalika salaka an-nabiyyu ila samai thania, naondoka mbingu ya kwanza na kwenda mbingu ya pili. Istaftaha Jibrilu kama staftaha fi samai al-ula. Sera ile ile kuodisha, sio kuvizia. Uwingu wa pili umefunguliwa. Fa idha fiha ibnai al-khala Yahya wa Isa. Uwingu wa pili kakuta mitume wawili ndugu. Hawa ni ndugu. Kuna Yahya ibn Zakaria na kuna Isa bin Maryam. Hawa ni ndugu wawili, na nitakwambia undugu wao. Huyu Isa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam amezaliwa na mwanamke tu. Isa ana mama tu, hana baba, na nyote mnajua hivyo, sio? Huyo mama alomzaa Isa anaitwa Maryam bintu Imrana ibn Mathan. Huyu mzee aliyemzaa Maryam, huyu alikuwa ni mtumishi katika Baitul Maqdis, alikuwa ni mtumishi wa msikiti. Mke wake alikuwa akiitwa Hannatu bintu Faqudi. Hanna bintu Faqudi ndiyo mama yake Maryam. Maryam wazazi wake ni Maryam, ni Hanna bintu Faqudi na baba yake ni Imran bin Mathani. Waislamu tunaenda pamoja? Watu hawa wamemzaa Maryam wakiwa na umri mkubwa, walishakata tamaa na kupata mtoto. Sitaki kuingia kwenye tarehe yao. Huyu Yahya bin Zakaria, baba yake ni Zakaria Nabiyullah, mtume wa Mungu. Mke wake Zakaria akiitwa Ishau bintu Faqudi. Ishau bintu Faqudi. Ishau bintu Faqudi na mama yake Mariamu anaitwa Hannatu bintu Faqudi. Tunaenda pamoja? Utakuja uone mama yake na Yahya na mama yake na Mariam, hawa ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Aliyemzaa Mariam anaitwa Hannatu bintu Faqudi, na aliyemzaa Zakaria yule Yahya bin Zakaria anaitwa Ishau bintu Faqudi. Wakristo wanamuita Elizabeti. Kwa hiyo huyu Mariam yeye akaja kumzaa Isa. Umefahamu sasa kama Isa na Yahya ni ndugu. Uwingu wa pili, Nabiullahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amewakuta mitume wawili hawa ndugu, ibn al-khala, watoto wa mama mdogo na mama mkubwa, Yahya wa Zakaria.
Amewakuta Yahya wa Isa katika wingu wa pili, Yahya na Isa. Faqila lahuma hadha akhukum Muhammadun, ni introduction, huyu ni ndugu yenu Muhammad. Farahaba bih, wakampokea. Waqala marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi wa ni'mal majii jaa. Karibu karibu ndugu mwema, karibu sana, karibu mtume mwema. Wamepeana salamu. Hapa kuna nukta nyingine ndugu Waislamu, ukienda nyumba yoyote ukagonga hodi ukapokewa, linalotakiwa baada ya hapo ni kuwasalimia uliowakuta. Ni katika adabu ya kuingia ndani. Na nikwambia nyumba yoyote, hata ya kwako, hata ya kwako, umetoka safari kazini, umepiga hodi getini au mlangoni, umefunguliwa mlango, cha kwanza ukiingia ndani kwako mwenyewe wasalimie uliowakuta, salamu alaikum, hali zenu, mmeshindaje? Jamanini, mnanielewa? Kuna mtu hana huo mpango, anaona kuwasalimia watu ndani ni kama hadhi yake imeshuka. Basi nifike nianze kuwasalimia mimi tena hawa, si watanisalimia wao? Unazijua hali zao, wasalimie. Ndo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasalimie uliowakuta ndani. Haya tumeona katika hizi mbingu anazopita Bwana Mtume ni kusalimiana. Na kuna watu wameadvance katika roho mbaya. Yuko mtu ya subhanallah, akiwa hayupo nyumbani, familia yake wananenepa, wanamshukuru Mungu sana, alhamdulillah, saizi Mungu yule shetani hayupo saizi, mbakishe huko huko kwanza. Wanaona raha kwa kuwa hayupo. Wakijua saizi unaanza kurudi, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, Firauni karibu aingie humu ndani, muuza sumu. Wanakonda mkeo na watoto kwa kuwa wewe umerudi. Utakwenda kuingia motoni kwa tabia hiyo, kwa tabia hiyo, kwa sababu kwa mkeo Mola akasema waashiruhunna bilma'rufi, ishini nao kwa wema. Sasa kuishi na mke kwa wema ndio mpaka akonde wewe ukirudi. Ukiishi naye kwa wema ukirudi anafurahi au anakonda? Anafurahi. Wale watoto wako wengine wadogo maskini, we mule ndani kama simba, unatamani kuwavuruga watu na makucha. Kwa nini? Eti we baba, we ndo baba tena, humu ndani watu wanakosa raha. Unatakiwa kuwapa furaha watu wa nyumbani kama alivyokuwa anawapa furaha watu wa nyumbani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiingia ndani utoe salamu. Mtume kasalimiana na Yahya na Isa. Naelekea mbingu ya tatu, ndugu Waislamu. Wa fi samai thalitha iltaqa bilkarimi ibni alkarimi ibni alkarimi ibni alkarimi Yusuf, Yusuf ibni Yaqub ibni Ishaq ibni Ismail alayhimu salatu wassalam. Uwingu wa tatu amemkuta mtume wa Mungu Yusuf alayhi salatu wassalam. Wajada Yusufa waqad utiya shatra aljamali kulli. Yusuf wameonana na bwana mtume Yusuf, Allah kampa nusu nzima ya uzuri. Hapa nataka tufurahi kidogo. Hizi sura zetu ametupa Mungu, au sio? We mwenyewe unajijua kama sura yako nzuri au mbaya, mimi siwezi kukusaidia. Ila mimi niwabashirieni nyote sura zenu nzuri. Hakuna mtu mbaya, au sio? Mola akasema laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, umeumbwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakabak. Kakuumba Mola vizuri, lakini Mungu atengeneza uzuri wa sura zetu na tukawa wazuri, lakini huu uzuri hatulingani. Uzuri wetu sio sawa, hatulingani. Kuna mzuri, kuna mzuri zaidi, kuna mwingine da kidogo da hivyo hivyo, yani mambo yanaenda kama hivyo mfano wake. Na nitakuelezeni, kuna mtu kama kuna nyumba, kuna binti anatakiwa kwenda kuposwa, ni binti anataka kuposwa kwenye nyumba, wakajitokeza vijana shabab wanakwenda kuposa, na sifa qualification ya ile nyumba ili wakupe mtoto wao ni uzuri, yani ukuone very handsome, ndio mnavyoitwa, sio?
Ni very handsome boy. Ndio sifa ile nyumba wanatakiwa ma handsome waende. Kuna mtu mwingine anasema madhali wanakwenda hawa mimi siendi. Kama na huyu anaenda, mimi siendi bana, mimi sipewi. Siwezi kushindana uhandsome. Jamani, mnanielewa? Kama sifa ya uzuri kuna mtu akitokea wewe utarudi nyuma. Utajua kabisa da, hii sura yangu kuna muda bwana inafanana kama kipande cha ndimu. Sasa nikienda kule sipati mke mimi. Hakadha uzuri aloutengeneza Mwenyezi Mungu wa sura zetu aliugawa nusu mbili. Nusu nzima ya uzuri alimpa mtu mmoja tu, Nabiullahi Yusuf. Nabiullahi Yusuf alipewa nusu nzima ya uzuri wa watu. Yaani sisi watu wa dunia nzima ukimtoa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumepewa uzuri nusu nzima tukagaiwa sote. Alafu nusu nyingine ya uzuri akapewa mtu mmoja tu, Yusuf. Isafirishe akili utajua alikuwa na uzuri kiasi gani. Kuna wanadamu walipomuona Yusuf walidhani sio mtu. Falamma raainahu akbarnahu wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in huwa illa malakun karimun. Kuna watu walipomuona walijua huyu sio mtu, huyu malaika huyu. Yani mpaka watu wamejua huyu malaika kwa uzuri. Sasa ukienda naye kushindana naye vipi? Utaoa kweli? Si utatakiwa usamehe tu aendelee basi, utaoa vipi? Si hivyo tu, waqatta'na aydiyahunna, walifika daraja ya kukata mikono yao. Yani kwa kumwangalia mtu anakata pepo, anakata tufaa, sio? Anakata chungwa, kumbe sasa hakati chungwa, anakata mkono wake kwa kisu kikali na hasikii, kwa sababu ya uzuri anaoona kwa Yusuf. Ulama wa tabia wanatuambia alamul jismi idha iltaqa bihalawati qalbi fa inna alamal jismi yadhubu. Maumivu ya mwilini hata yakiwaje, yani mwilini hata ukiwa unaumia vipi, maumivu ya mwilini yakichanganyika na utamu wa moyoni, maumivu mwilini yanaondoka. Ukiona mwilini unaumia, ujue kwenye moyo hakuna utamu. Utamu ukiwepo, maumivu mwilini husikii. Nikupeni mifano mnayoipenda nyie. Mna mfano nitautoa mnaupenda nyie, mimi siupendi, na bado hakuna mtu hakuna shawishi kuupenda. Hamjaona watu anasimama dakika 90 hivi kama mwanajeshi kuangalia mpira? Hamjaona watu hao? Na wengine si mko hapa hapa au mbona tunakuwa kama tunaangalia chini? Sina wengine ndio mko hapa hapa. Dakika 90 wima, saa nzima na nusu. Na hizo dakika 90 sio za kutulia. Bilisi akwambia utulie. Na kushangilia, na makelele, na kurukaruka juu. Shetani akizidi na kutukana. Na kutukana kumo. Halafu kipindi kile usikie maumivu kabisa ya miguu, au sio? Husikii kama unaumia humu miguuni. Utapata maumivu baada ya hiyo mechi kuisha, na hasa ukiwa umefungwa. Sasa pale kidogo utaona kidogo dhiki imeingia. Lakini ule muda wa jambo lenyewe husikii maumivu. Mnanielewa? Yakulu subhanahu wa ta'ala, wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Kuna kitu kitatuijia sote hapa, hakuna atakayesalimika. Kinaitwa sakratul maut, kileoleo cha kufa, yale maumivu ya kufa, hakuna atakayepona. Hakupona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tutapita kwenye hicho kikombe. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu walmautu kasun wa kullu ahadin sharibu. Kila mtu atakufa. Na mara nyingi huwa napenda kusema, sijui kama mtafurahi maskini, na sasa hivi narudia, miaka 15 ijayo humu msikitini nusu yetu pengine tutakuwa hatupo. Miaka 15, au sio? Msilichukie, lakini ndo tunaambiana kabisa. Miaka 15 ijayo ziko sura zinasema kabisa kwamba ndio zinamalizia malizia, miaka 15 hatufiki. Na kuna wengine ukiwaangalia unaogopa hasa, unasema huyu si kama bado siku mbili au moja, sijui. Unaogopa kabisa. Tutapita.